Yes, waligani mpenzi mtazamaji wa channel hii ya YouTube ya 5 Media, na stori mbalimbali ambazo zinazidi kuendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ni kuhusiana na yale yote mengi ambayo yanazidi kushika kasi, hasa baada ya jiji la Dar es Salaam kuweza kutembelewa na ugeni mrefu ambao umeweza kufika na mwishowe kuweza kuonyesha vitu vya kitofauti ndani ya jiji la Dar es Salaam. Tokea jiji la Dar es Salaam liweza kufunguliwa, mkutano mkubwa wa marais 20 kutoka pande zote za Afrika wameweza kuhudhuria mkutano mkubwa ambao umekuwa wa kipekee na wa namna yake, ambao umeweza kuleta shangwe kubwa kwa watu wa Dar es Salaam, ambapo pia pamoja na hayo mahoteli pamoja na vitu mbalimbali ndani ya jiji la Dar es Salaam vimeweza kuonekana ni vya utofauti, na mambo makubwa zaidi ni mara baada tu ya viongozi wa jiji la Dar es Salaam kuweza kutoa mwongozo mzima kuhusiana na namna ambavyo jiji hilo linapaswa kuwa, wakianza na usafi ambao uliweza kutangazwa na Albert Chalamila ambaye ni mkuu wa mkoa wa jiji la Dar es Salaam, pamoja na mpangilio wa magari, namna magari yatakavyotembea, baadhi ya barabara kubwa za muhimu ndani ya jiji la Dar es Salaam zimeweza kufungwa. Haya yote ni kwa nini? 5 Media tumeweza kutafuta habari kwa kina na tukagundua kwamba rais kutokea Burkina Faso Ibrahim Traore ameweza pia naye kufika siku ya leo, ambapo tumeweza kushuhudia msafara wake ukiongozwa na wanajeshi lukuki ambao walikuwa nao ndani ya ndege wakiungana na usalama kutoka Tanzania. Ameonyesha uwezo mkubwa wa ulinzi, watu wengi wakizidi kumzingira, hii ikiwa ni sambamba na kumwonyesha kwamba yeye ni mtu ambaye analindwa zaidi ndani ya Tanzania. Naam, kutokana na mambo mbalimbali ambayo yanazidi kuchukua kasi na kuendelea kuwepo ni pamoja na viongozi mbalimbali wa nchi kuweza kutoa maelekezo mazima ya kuona ni kwa namna gani jiji la Dar es Salaam linapaswa kuwa baada ya wanafunzi kutangaziwa wakae nyumbani ndani ya siku mbili, pamoja na walimu na watu wengine ambao ni wafanyakazi wa taasisi mbalimbali ambao maskani yao ni maeneo ya mjini. Pamoja na hayo, mambo mengine mengi ambayo yameweza kutokea leo katika jiji la Dar es Salaam ni pamoja na kuweza kutolewa kwa maelezo mazito ambayo yanaeleza kwa kina kuhusiana na viongozi hao ambao wamedumu ndani ya siku mbili, leo ikiwa ni siku ya mwisho. Mkutano wenyewe unahusu masuala mazima, masuala ya nishati ambayo yanalenga moja kwa moja kuweza kuwasaidia watu mbalimbali ambao watakuwa kwa ajili ya kuweza kuwa pamoja kwa ajili ya kuweza kuona ni kwa namna gani nishati safi ndani ya mji wa Tanzania inaweza kuzingatiwa. Nini maoni yako kuhusiana na mambo mbalimbali ambayo yanaweza kuendelea siku ya leo mara baada ya kushuhudia kwa jiji la Dar es Salaam kuweza kusimama kwa shughuli zake mbalimbali? Moja kwa moja ungana nasi na tutakuwa tukipita kwenye mitandao mbalimbali tukizidi kukuletea yale yote ambayo yanazidi kuendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusiana na mkutano mkubwa huu wa nishati ambao unaendelea huko jijini Dar es Salaam. Pamoja na hayo, mambo mengine ambayo yanatajwa kuweza kuendelea siku ya leo ni pamoja na wakuu wa nchi baadhi kuweza kupata nafasi ya kuweza kuzungumza. Watu wengi wanatamani kusikia hotuba ya rais huyo Traore ambaye ataweza kuzungumza masuala mbalimbali kutokana na ukomavu wake wa kisiasa na jeshi kubwa ambalo alikuwa nalo, ataweza kuleta mabadiliko makubwa katika hotuba yake ambayo kama ataweza kuizungumza siku ya leo.